Nyota wa muziki wa rap kutokea nchini Marekani, PLAYBOI CARTI, anayemiliki record label inayoitwa Opium yenye wasanii watatu ambao ni Ken Carson, Destroy Lonely pamoja na kundi la Umix Gang, amezua gumzo baada ya kuonekana akitumbuiza katika show ya Rolling Loud mjini Miami akiwa amewafungia wasanii wake katika cage, wasanii ambao ni Ken Carson pamoja na Destroy Lonely kwenye banda la chuma, huku akiwa juu ya banda hilo akiendelea kutumbuiza. Sasa ameibua hisia tofauti tofauti katika mitandao. Wapo wanaodhani kuwa PLAYBOI CARTI amefanya hivyo kwa kutoa adhabu kwa wasanii wake hao kwa ukosefu wa nidhamu, kwani walichelewa kufika kwenye tamasha siku ya Jumamosi. Pia wapo wanaohusisha jambo hilo na imani za kishetani au Freemasonry au Illuminati, kwani rapa huyo amekuwa akishutumiwa kwa tuhuma hizo kulingana au kutokana na show zake kuwa na maudhui ya kutishatisha. Kwa leo ni hayo, ni kijana wako Augusto Tabibu, ni kusii tu wakati huu kucomment, kulike, kushare, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.